Tumsifu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 4 ya mwezi Oktoba, Injili ya leo inatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ile ya 10 aya 38 hadi ya 42. Yesu aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Leo ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi Oktoba, siku ya Jumanne, ujumbe wa neno la Mungu kama tulivyosikia toka katika kitabu cha Mwinjili Luka unatuletea wazo kuu: chaguzi zilizo njema ni tunu kwa maisha ya Mkristo. Binadamu wengi sasa tumekuwa tukihangaika na mambo mengi sana, na mbaya zaidi mengine hayana hata umuhimu katika maisha yetu, na matokeo yake huwa ni mahangaiko tu ya nafsi, mwili hata na roho. Kwa mfano, baadhi yetu sisi tumefikwa na kasumba za ulevi wa kupitiliza hadi kuumwa. Wengine tumekuwa tukijihusisha katika kuwachafulia wengine majina na michezo michafu na hatarishi kwa maisha yetu ya sasa, na matokeo yake kukosa amani ya moyo, kupata magonjwa yasiyo na tiba na usumbufu usioisha katika dhamiri zetu. Sasa kule kusema tunamwagilia moyo katika chaguzi za namna hiyo ni kujipalia makaa ya moto kichwani, ili hali hata hizo nywele zenyewe hatuna. Hivi kwa nini kuendelea kuteseka na mambo ambayo tunaweza kujiachanisha nayo, ambayo hayana umuhimu wowote katika maisha yetu? Kwa nini tunaendelea kuwa wafungwa kwa yasiyo ya maana? Kwa nini tunashupalia udhalimu na kuyaacha ya msingi ya usuyo imani yetu? Na kwa nini tunaamua kuipoteza amani ya mioyo yetu kwa vitu vya mpito tu? Leo katika Injili, Mariamu anatufundisha kuchagua yaliyo bora zaidi, yenye kuleta amani ya maisha na ustawi usio na mawaa katika dini yetu, na si lingine lolote bali kuamua kuwa miguuni pa Yesu, kuwa karibu na chanzo halisi cha uwepo wetu, kuwa karibu na Mungu wetu na kumsikiliza. Hili latupatia maarifa na hekima ya pekee katika kuendelea kujiunda ili kuweza kuwa watu wema zaidi na mwisho wa siku kuurithi ufalme wa mbinguni pamoja na Kristo mwenyewe. Hatukatai kuburudika katika maisha na wala hatukatai kufanya kazi katika kuyaboresha maisha yetu kama Martha alivyokuwa akifanya, lakini tunapaswa kumpa Mungu kwanza kipaumbele, kisha mengine yote yatakuwa ni mema na mazuri. Kinyume na hapo, tutamsikia Kristo akisema tena, mwanangu, mwanangu, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi sana, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na baadhi ya ndugu zako ulimwenguni wamechagua fungu lililojema ambalo halitaondolewa kwao. Hivyo ndugu yangu, nakusihi katika maisha yako ya ufuasi uwe miongoni mwa hao waliochagua fungu lililojema katika kuishi kwao. Ninatambua fika ya kuwa katika kufanya chaguzi zilizo njema kama mfuasi wa Kristo si jambo rahisi. Hivyo tunapaswa kumwomba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie kuwa imara na thabiti katika kumchagua Mungu na haki zake kuliko kuyafuata mapenzi yetu na ya wenzetu katika upotovu wake. Hata kama hatutaeleweka na wengine, Mungu awe namba moja kabla ya mengine yote. Yeshua katika jambo hilo anatupa moyo sana pale ambapo licha ya uwepo wa miungu wengine na itikadi kali zilizokuwa potofu, yeye bado anaamua kumchagua Mungu pamoja na nyumba yake Kama tusomavyo katika kitabu cha Yoshua ile sura ya 24 aya 15. Si huyo pekee, yupo pia Eleazari, mmoja wa waandishi wakuu, aliyekuwa mtu wa umri mkubwa sana na mwenye sura njema. Yeye huyu aliona ni heri kufa kwa heshima akiichagua imani na dini yake kuliko kuishi kwa unajisi. Tunasoma katika kitabu cha pili cha Makabayo sura ile ya 6 aya 18 na kuendelea. Ipo pia na mifano mingine mingi ya watu mashuhuri walioamua kumchagua Mungu kama fungu lao lililojema na hatimaye kupitia wao imani kukuzwa na faida nyingi za majitoleo na chaguzi zao kuonekana katika kipindi chao hata chetu leo. Mtakatifu Fransisko wa Asizi, yeye ambaye tunafanya kumbukumbu yake leo, ni kati ya mifano hai ya kuigwa katika kufanya chaguzi sahihi za maisha. Yeye ambaye licha ya utajiri wa familia yake na vipingamizi vingi alivyovipitia katika kumwelekea Mungu, hakukata tamaa, na matokeo yake ameleta mchango mkubwa sana katika maisha ya Ukristo na uenezwaji wa imani katika kanisa. Pamoja na huyo, tusije pia tukauacha mfano wa Mariamu katika Injili. Tuchague kukaa miguuni pa Kristo kwa njia ya sala na utendaji wa matendo mema kwa wenzetu, ili yote tutakayokuwa tukiyafanya yaweze kuakisi tunu njema kama matokeo chanya ya chaguzi zetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyewaletea tafakari hii naitwa Frater Daniel Richard Ntakwizire, ni frateli wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.